Sifa ya nyumba nzuri na za kuvutia. Ni mara nyingi sana nimeelezea sifa za nyumba nzuri, sifa tofauti tofauti, na leo ninakuongezea sifa nyingine ikiwa ni mwendelezo wetu wa mafunzo ya ujenzi wa nyumba. Sifa ya nyumba nzuri na za kuvutia. Hii ndiyo sifa ya nyumba nzuri na za kuvutia. Unapojenga nyumba, hakikisha unajenga nyumba ndefu. Unapojenga nyumba ndefu, unaifanya nyumba yako iwe na muonekano mzuri na wa kuvutia. Na ukifikia hatua ukawa umeikarabati na kuiremba vizuri kama vile upendavyo wewe, huifanya nyumba isichoshe machoni kwako na kwa wengine. Ila ukijenga nyumba fupi, hata ukiipamba sana, bado haitavutia sana machoni kwa watu. Kwa hiyo ni muhimu ukaijenga nyumba ndefu kuanzia hatua ya kwanza ya msingi mrefu. Hatua ya kwanza hiyo ni msingi mrefu, kisha unajenga kuta ndefu na unamaliza na paa refu na muonekano mzuri. Kama nyumba yako sio ya kuficha paa, basi paa lake liwe refu na la muonekano mzuri. Na kama ni ya kuficha paa, basi liweke lifichwe paa vizuri, lisiweze kuharibu ubora wa nyumba. Kuhusu urefu wa nyumba yako, haijalishi utatumia matirio gani, hata kama ni matofali ya kuchoma au matofali ya bloku. Fuata vipimo nilivyovifundisha kwenye masomo yaliyopita. Hata mafundi ni vizuri kuwashauri waajiri wetu faida ya kujenga nyumba ndefu. Tusiangalie maslahi yetu bila kubadilika, kuendana na wakati. Wengi wetu tumekuwa tubadiliki na kuendana na wakati. Kwa hiyo tusiangalie maslahi yetu, bali tubadilike, twende na wakati, tuache kujenga nyumba fupi fupi kama miaka ya zamani, enzi za mababu zetu. Zile zilishapitwa na wakati. Kwa hiyo tujenge nyumba ndefu, tusijenge nyumba fupi. Wengi wetu tumekuwa tukijenga nyumba fupi ili tuweze kumaliza haraka, ishe haraka tuchukue chetu. Masuala ya nyumba ndefu hayamkuhusu wewe, yanamhusu mwenye nyumba. Kwa hiyo hiyo sio busara kumfanyia hivyo mteja wako. Kumbuka, nyumbabora hujengwa na fundibora. Kwaelimu zaidi, endelea kunifuatilia kwenye YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nyongeza. Naomba niongeze kidogo kwa kusema, kutokana na kuwa na video nyingi ambazo niziposti ni zaidi ya mwaka mmoja sasa, na wakati ule wafuatiliaji walikuwa wachache, wengi wao wameniomba yale masomo ambayo hawakuyapata niweze kuyaposti tena upya, niyarudie ili na wao waweze kujifunza. Nami nimesikia ombi lao na ninalitekeleza. Kwa wiki nitakuwa ninaposti marudio mara mbili kwa wiki, na mara nne itakuwa ni masomo mapya, kwa kuwa huposti video kwa wiki mara sita. Kwa hiyo mara mbili nitaposti marudio na mara nne nitaposti masomo mengine mapya. Kwa hiyo wale mlionisikiliza na hamtaona mnahitaji kuyasikia marudio, basi mniwie radhi. Kwa hiyo nitafanya hivyo kwa niaba ya wale ambao hawajaweza kuyapata. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena.